Karibu tena mtazamaji. Maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi hapa nchini wanakumbwa na hatari ya kukosa masomo yao kutokana na ukosefu wa ufadhili. Hazina ya mikopo imekumbwa na uhaba mkubwa wa ufadhili wa elimu, huku ufadhili huo ukipungua na pengo la fedha likizidi kupanuka. Wadau sasa wanaelekeza macho yao kwa bunge wakitaka hatua za haraka ili kuweza kunusuru mustakabali wa elimu ya juu hapa nchini.
Mgogoro unazidi sekta ya elimu huku maelfu ya wanafunzi wakiachwa bila ufadhili muhimu wa elimu yao ya juu. Nakisi kubwa ya bajeti imelemaza utoaji wa mikopo na ufadhili wa masomo. Upungufu wa ufadhili wa shilingi bilioni 11.5 katika mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025 umeacha wanafunzi 103,214 kati ya 322,338 waliostahili bila mikopo baada ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu yani HELB kupokea na kusambaza shilingi bilioni 26.1 pekee kati ya bilioni 37.6 zilizohitajika. Hali si tofauti katika taasisi za elimu ya kiufundi yani TVET, ambapo wanafunzi 60,274 kati ya 225,048 waliostahiki pia walikosa mikopo baada ya HELB kupokea shilingi bilioni 7.9 pekee kati ya bilioni 10.1 zinazohitajika kwa mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025.
Implications of the funding deficit. Number one, massive student dropouts. We envisage a significant number of financially constrained students may be forced to defer or abandon their studies.
Wakati huo huo, hazina ya vyuo vikuu inayosimamia utoaji wa ufadhili wa masomo ilikumbwa na nakisi ya shilingi bilioni 9.6, hali iliyowafanya wanafunzi 93,353 kukosa ufadhili wa masomo katika muhula wa pili wa mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025.
In terms of support to universities, because we need the money, and we continue to engage our parent ministry and the National Treasury.
Akizungumza mbele ya kamati ya elimu ya Bunge la Taifa, bodi ya mikopo ya elimu ya juu imeomba kamati hiyo kuidhinisha nyongeza ya bajeti ili kusaidia kufidia nakisi ya kifedha nakisi ya fedha kwa miaka ya kifedha ya 2024, 2025 na 2025, 2026, ikisisitiza haja ya dharura ya kusaidia maelfu ya wanafunzi waliokosa msaada wa kifedha. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Taarifa hiyo ya Ann Musungu kuhusiana na changamoto za elimu ya juu inatupeleka kwenye pumziko jingine, lakini nitarudi tuendelee na taarifa za michezo, alafu tuendelee na taarifa zaidi za siku. Usiende mbali.
Molfix Moments.